Tunajua NGOs mnafanya majukumu makubwa sana ambayo ilipaswa serikali ifanye, lakini serikali kama serikali haiwezi ikafanya kila kitu. Kwa hiyo jukumu kubwa la serikali ni kuandaa mazingira wezeshi ambayo tunajua NGOs zitapita na kuweza kufikia pale ambako tumeshindwa kufikia. Kwa hiyo mwelewe kwamba nyie pia bado mna role kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Dodoma inakuwa kwanza kijamii, wawe na afya bora, au sivyo, akili iwe timamu, waweze kushiba, na wakisha shiba watakuwa ni wabunifu. Kwa hiyo tunawategemea sana na tunawathamini sana NGO mnapofanya shughuli zenu kwa kujituma to the maximum. Tunasema kwamba hapa tuko pamoja na wenzetu, tutapiga hatua. Tunajua kauli mbiu ya mwaka huu tunasema kwamba washirikishwe na kuimarishwa utawala bora wa wadau wetu. Tuko katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunategemea mwezi wa 11 na tarehe imeshatangazwa tarehe 27, si ndio? Basi tukashirikiane huko. Tunapozungumzia ajenda zile zingine, lakini hii iwe ndio ajenda mama ya kwamba tuchague viongozi walio bora. Tukichagua viongozi walio bora, ina maana hata kazi tunazozifanya pia tutapata support ya kutosha. Ukichagua kiongozi legelege, hata NGO pia kule ukienda chini utashindwa kwa sababu hutapata support ya kutosha. Kwa hiyo hilo nalo tuwahimize wananchi wajiandikishe kwenye madaftari yetu ya kupiga kura ili waweze kuchagua viongozi wao. Wasipojiandikisha, ina maana ukisubiri tarehe 27 kwenda kupiga kura, hutaweza kupata kiongozi bora. Kwa hiyo tunaomba mashirika sio ya kiserikali tushirikiane katika hizo ajenda. Tunajua NGOs mnapokea sapoti mbalimbali, mnapokea misaada, au sivyo? Misaada mbalimbali kwa ajili ya kuja kwa empower hawa wananchi wetu. Kwa hiyo twende kwa pamoja, tukiunganisha hizi rasilimali ni kwamba tutaweza kumvusha Mtanzania na kumfikisha sehemu ile inayokusudiwa.
Kwanza, lengo kuu ni moja ambalo ni kuimarisha mahusiano baina ya serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine, pamoja na kutambua mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya nchi. Katika malengo sasa mahususi kuna kujenga uelewa wa pamoja kuhusu uratibu na usimamizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Lakini vile vile kujadili na kubadilishana taarifa na maarifa na uzoefu kuhusu fursa, mafanikio na changamoto. Kwa sababu lengo ni kuendeleza wananchi wetu katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo kwa leo kukutana kwetu hapa ni fursa mojawapo, kwa sababu tunabadilishana mawazo kwa asasi moja na asasi nyingine na kujenga urafiki wa pamoja. Lakini vile vile ni kujadili namna ambavyo mashirika yasiyo ya kiserikali yanavyoshiriki katika kutekeleza mipango ya kitaifa, vile vile na kuweka maazimio ya pamoja na ya kuboresha utendaji kazi na kuleta ufanisi katika sekta ya NGO.